Na wameandamana, sikusikia mtu yote ambaye ameuliwa na askari, lakini nilisikia kwamba kuna nyumba zimechomwa, gari zimechomwa, barabara zimefungwa. Lakini ndani ya Tanzania what happened? Ndani ya Kenya what happened? Ndani ya Uganda what happened? Can't we follow whatever other guys are doing outside there? It's so sad wallahi. So Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa ile onyo kwa Watanzania. So kama wajijua uko ndani ya Tanzania kwa sasa, chungana na simu yako kwa sababu it might be tracked, inaweza ikakuwa tracked. Serikali mimi nasema siku zote na mkono mrefu, wanaweza wakatrack simu yako na wakakupata kwenye huko na wakakuteka, familia yako ikakutafuta ikakukosa, mwisho wa siku ikaku. So hapa habari zilizo kutufikia usiku wa leo ni kwamba onyo kali limeweza kutolewa na rais ndani ya nchi ya Tanzania hapa Samia Suluhu Hassan, ambapo amekuja na kueleza ya kwamba Samia alikuja akazungumza haya maneno na mimi na kunukuu hapa, ni nukuu inayoongea kusema, "Niteni majina yote ila siku nikibadilika tutaelewana vizuri tu." Yani amekubali yale majina mabovu yote anayoitwa na baadhi ya Watanzania, ameyajibu leo na kusema kwamba niteni majina yote mnayoniita, lakini siku nikibadilika tutaelewana vizuri. Akaendelea, viongozi wakifa mnashangilia sana, yani akisema kwamba baadhi ya Watanzania wanasubiria baadhi ya viongozi waweze kufariki ama tangazo liweze kutolewa ya kwamba kiongozi fulani ameweza kufariki, na hao iwe ni furaha yao kubwa sana. Viongozi wakifa mnashangilia, mara mama kauza bandari, mara mama kauza hiki, why are you doing this? Yani wengine wanakuja kukashifa kwamba mama kauza hivi na hivi, mama kauza hivi na hivi, na hawana ile ambayo tunaita hawana ukweli ama hawana thibitisho ya kwamba ni kweli mama ameuza hivyo. Dharau zenu hata mwanangu hajawahi kuniletea. Yani zile dharau ambazo baadhi ya Watanzania wanazomuonyesha rais wao, yani Mama Suluhu Hassan Samia, rais jenerali wa Tanzania huyu, anasema kwamba baadhi ya zile dharau ambazo yazipokea kwa baadhi ya Watanzania hata mtoto wake mwenyewe hajapatana ama hata mtoto wake mwenyewe hajamuonyesha akiwa mdogo. So kichwa cha habari ambacho nimeletewa habari yake ilikuwa ni kwamba dharau mnayonionyesha hata mwanangu wa kumzaa hajawahi kunionyesha kamwe. So ladies and gentlemen, mimi niseme tu ya kwamba hapa kuna kasumba fulani ambayo inaendelea ndani ya nchi Tanzania hapa, nchi yetu pendwa, na nafikiri mengi sana yaliweza kutokea, mengi sana yaliweza kutokea ambao tutakumbushana, lakini niseme tu ya kwamba kuna baadhi ya Watanzania ambao wamekubali na wakasema we need to move on. Yani kunao ambao wamesema kwamba ni kweli kabisa yalitokea kutokea, tulijaribu kukataa hichi na hichi lakini tumeshindwa, lakini kwa sababu tunapenda nchi yetu na tunapenda nchi yetu ikiwe na amani, basi hata kama hatukipendi hichi kitu, lakini itabidi tukubali mpaka pale ambapo mwisho wake utafika, tuweze kuishi kwenye njia salama. Na kuna wengine nao pia vile vile wanasema kwamba ni vile tu tunaogopa polisi ama ni vile tu tunaogopa authority, tunaogopa uongozi, tunaogopa pesa ya dola ama tunaogopa ile serikali tu. Lakini laiti singe kwa serikali, laiti singe kwa vitisho vya mtu na huyu na huyu, basi tungekichafua mbaya sana ama tungekinukisha mbaya sana. Lakini kwa sababu wanahisi ya kwamba kikinukisha, mwisho wa siku kitu ambacho watakipata ni umauti, na umauti huu wengi ambao wataumia zaidi sio yeye aliyekufa, bali ni wananchi pamoja na ile familia yake ambayo atakuwa ameiacha bila yeye kuwekwa, wakati kila mtu ako na umuhimu sana kwenye dunia. Mimi wanasema kwamba life is very precious, yani maisha ya mtu ni muhimu zaidi sana. Yani someone's life. Leo nimekuwa hospitali, today I've been to certain hospital, nimekuwa hospitali fulani leo, na kile kitu ambacho nimekiona, I'm telling you, wallahi nakwambia kile kitu ambacho nimekiona kwa hii hospitali leo, nimetoka pale ile ambaye nimebebana naye, nimemwambia maisha ya binadamu ni muhimu sana. Yani ukiwa umeamka wajipata, you can do anything that you want to do, you can go anywhere that you want to go, you can plan and follow your program the way you have planned previous night. Usichukulie kawaida, don't take it for granted. Usichukulie, it's not normal guys, wallahi it's not normal. Mi vile vitu nimejiona leo hospitali, unaona mtu anatembea yuko hivi, haizi simama straight. Mtu anafika hospitali na pikipiki amebeba hospitali, akichukuliwa kwenye kitanda direct tayari. Ah, guys, tushukuruni Mungu. Mimi sasa nikiongea hivi na nyinyi hapa nikiwa na uwezo wa kurusha mkono hivi na kuongelesha, na wewe pia ukiwa na uwezo wa kunitazama hivi na uwezo wa kuwa unaweza ukanitukana kwenye comment. Let's appreciate.
Kabisa kabisa, tushukuruni Mwenyezi Mungu. So ikitokea kwamba kunao baadhi ya watu ambao wanaogopa kulose maisha yao, na kuna wengine pia kuna ile ya kwamba siogopi mimi, sitaogopa, I don't care, I have to get my right, lazima nipate haki yangu, sitaogopa mimi, siogopi Samia, siogopi nani, siogopi my friend, utauliwa. Hawa watu ujue serikali inatumia vifaa na serikali siku zote ina mkono mrefu. So tuendelee kutukana vile ambavyo tunaendelea kutukana, japo mimi siambii mtu atukane, but kama unaendelea kutukana endelea, maana nikikwambia nyamaza utanyamaza. Lakini kama rais kama huyu akiongea masuala kama haya, ujue kule jeshi nako linajipanga, polisi nao wanajipanga, yeah. Polisi wanajipanga, na kama tulivyojua mara ya kwanza ilipokuwa imeitwa maandamano ndani ya Tanzania, nafikiri mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao nilikuwa nakiambia sana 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 ndugu zangu ya kwamba tuandamaneni, tuendeni kwa maandamano, sio kwa minajili ya kwenda haribu vifaa, sio kwa minajili ya kwenda choma, sio kwa minajili ya kwenda pigana. No, tunaenda kwa maandamano kwa minajili ya kupaza sauti ili sauti yetu iweze kusikika mahali ambapo tunajua kabisa haisikiki. Because the main point of what we call demonstration ni kwamba wanajaribu kupaza sauti yao ili iweze kusikika, lakini ile sauti haifiki pale mahali ambapo inastahili kufika. So wanaamua kuungana kwa pamoja, mamia maelfu ya watu wanaungana kwa pamoja na wanaanza maandamano. Maandamano, it's to make a move. Mnazunguka, mnatembea sehemu fulani mpaka mnafika kwa ofisi ya mtu fulani, mnaweka kama ni barua, mnaachia pale, ama mmeshika mabango yenu yanaeleza kitu gani ambacho kinafanya mnaandamana. Leo kulikuwa na maandamano South Africa na wameandamana, sikusikia mtu yote ambaye ameuliwa na askari, lakini nilisikia kwamba kuna nyumba zimechomwa, gari zimechomwa, barabara zimefungwa. Lakini ndani ya Tanzania what happened? Ndani ya Kenya what happened? Ndani ya Uganda what happened? Can't we follow whatever other guys are doing outside there? It's so sad wallahi. So Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa ile onyo kwa Tanzania. So kama wajijua uko ndani ya Tanzania kwa sasa, chungana na simu yako kwa sababu it might be tracked, inaweza ikakuwa tracked. Serikali mimi nasema siku zote na mkono mrefu, wanaweza wakatrack simu yako na wakakupata kwenye huko na wakakuteka, familia yako ikakutafuta ikakukosa, mwisho wa siku ikakupata kwa mochari ama ikakupata kwa msituni huko umeuliwa na mawiki huko unaozelea huko. So let's be very careful with the warning that has been given out by Samia Suluhu Hassan, the president of Tanzania here, and let's try to respect the authority. Japo kuna kauli fulani ambayo Samia alikuja akaizungumza hapo awali ya kusema kwamba kifo ni kifo tu. Kwa hivyo watu wasiwe na mdomo mrefu wa kuzungumza mambo mengi baada ya kwamba mtu mmoja amefariki. Na hiyo kauli hiyo Watanzania wengi hawajaisahau mpaka leo. Ndio maana mpaka sasa kiongozi yote atakayefariki na kukitolewa habari ama kukitolewa kauli ama taarifa kamili ya kwamba kuna kiongozi fulani amefariki, utapata Watanzania wengi wanarudia ile ile kauli ya kusema kifo ni kifo tu, there's nothing bad, hakuna kitu kikubwa kimetokea hapo, it's just normal. Kwa nini wanarejea ile kauli ambayo Samia Suluhu Hassan aliweza kuitoa wakati ule? Lakini ndani ya Tanzania what happened? Ndani ya Kenya what happened? Ndani ya Uganda what happened? Can't we follow whatever other guys are doing outside there? It's so sad wallahi. So Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa ile onyo kwa Tanzania. So kama wajijua uko ndani ya Tanzania kwa sasa, chungana na simu yako kwa sababu it might be tracked, inaweza ikakuwa tracked. Serikali mimi nasema siku zote na mkono mrefu, wanaweza wakatrack simu yako na wakakupata kwenye huko na wakakuteka, familia yako ikakutafuta ikakukosa, mwisho wa siku ikakupa.